Nzuri, ulinzi ulikuwa mzuri, usalama wa wakimbiaji pia ulikuwa mzuri. Kwenye sekta ya utalii kuna aina nyingi mbalimbali za utalii. Mojawapo ni utalii wa shughuli ama activity based tourism. Na activity based tourism ni aina ya utalii ambapo watu wanashiriki kufanya matukio mbalimbali. Kwa hivyo hizi marathons ambazo zinafanyika kwenye mikoa mbalimbali ni shughuli ya kiutalii kwa sababu watu wanatoka katika miji yao wanakwenda kwenye mji mwingine, wanalala, kesho yake wanafanya kushiriki kwenye hizo mbio. Kwa hivyo marathon runners wote waliotoka kwenye miji mbalimbali kuja hapa Mwanza leo Rock City kuja kushiriki kwenye mbio hizi ni watalii. Nasema wengi nimeona ni watalii wa ndani, nimeona pia wazungu wageni mbalimbali wameshiriki, lakini kwa kiasi kikubwa sote sisi tumetalii. Mimi nimetoka Dar es Salaam jana, nimekuja hapa, manake nimelala, nimechangia kwenye uchumi wa jiji la Mwanza na kwa maana hiyo tumefanya utalii. Lakini pia utalii huu wa michezo ama wa shughuli ni utalii ambao una faida za kiafya. Ni utalii ambao unasaidia kuimarisha afya, unasaidia kuleta furaha katika jamii. Kwa hivyo ni utalii wenye faida kubwa. Actually, ukishafika hapa Mwanza, hapa ni gateway kwenda kwenye maeneo mbalimbali ya kiutalii. Ni masaa 2 kufika Serengeti, Kijereshi pale kuna pori la akiba. Lakini pia ni masaa takriban 3-4 kufika Burigi Chato, mtu anaweza kufanya utalii. Ni karibu nusu saa kufika kwenye kisiwa cha Saa Nane, unaweza kufanya utalii. Lakini pia hata hapa hapa anaweza kaenda Bujora hapo jirani tu wilayani Magu hapo Kisesa, akafanya utalii wa utamaduni, akajifunza historia za watu wa jiji la Mwanza, makabila yaliyoko Mwanza, mila na desturi za watu wa Mwanza. Lakini pia anaweza akapumzika tu kwenye hoteli pembeni ya fukwe nzuri za Ziwa Victoria na atakuwa amefanya shughuli ya utalii.
Hii ni jambo kubwa, na sisi kama wawakilishi wa wananchi tunalazimika kuingia kwa ajili ya kutengeneza afya, lakini pia kusapoti hiki kinachofanywa, kwa sababu ni jambo jema na ni jambo ambalo linatia motisha sana kwa watu wengi kama ambavyo umeona leo. Naona yamechangamka sana na yamekuwa makubwa zaidi na mwamko umekuwa mkubwa sana ukilinganisha na miaka michache ya nyuma. So tafsiri yake ni kwamba, maana yake ni kwamba mashindano yameanza kupata profile imezidi kuwa kubwa na hamasa imezidi kuwa kubwa na watu wanaongezeka kutoka maeneo mbalimbali kila mara. Tumie fursa hii ya Rock City Marathon kwanza kibiashara, lakini pili kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi, kwa sababu watu wengi wanaokuja hapa ni kwa sababu ya kusupport mji wao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.